Mimi ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa wilaya ya Kilosa. Sasa niliona niwaiteni muda huu mchana wa leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 24 kwa sababu moja kubwa. Mnamo asubuhi ya leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo ni moja ya vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi huu wa mamlaka ya serikali za mitaa. Taarifa ile ilikuwa inaeleza kwamba wagombea waliojaza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya wilaya ya Kilosa kwenye uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwamba wote wameenguliwa. Sasa jambo hilo sio sahihi kwa data ambazo tuko nazo mpaka siku ya mwisho tuliopokea fomu za wagombea wa hizi nafasi ambazo nimezitaja, ni kwamba kwa nafasi ya wenyekiti wa vijiji Chadema waliomba jumla ya nafasi 70. Tafsiri ni kwamba kati ya vijiji tulivyonavyo 138 ndani ya wilaya ya Kilosa, maana yake Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao waliomba nafasi za wenyeviti kwenye vijiji 70 peke yake, ambayo kiasilimia ni kama asilimia 50 ya vijiji vyote ambavyo tuko navyo. Ukija kwa upande wa vitongoji, tuna jumla ya vitongoji 811 ndani ya wilaya ya Kilosa. Hawa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao wameomba nafasi 282. Na kwa uchaguzi huu vyama vilivyoomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali kwa ujumla viko 12. So ndugu zangu, kutokana na hilo jambo, ningependa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kilosa kutoa taarifa rasmi kwamba hicho kilichopostiwa na kiongozi wa chama cha Chadema wilaya ya Kilosa kuhusiana na wagombea wao kuanguliwa sio sahihi, kwa sababu hilo zoezi linaendelea kwa vyama mbalimbali hivyo vyote 12 ambavyo nimetoka kuvitaja, kwamba mpaka itakapofika saa 12 ndio hili zoezi litakuwa kwa siku ya leo limekamilika. Kwa hiyo hakuna jambo kama hilo la kwamba kuna chama viongozi wake wameongolewa kwa makusudi ili wasishiriki uchaguzi. Huu uchaguzi ni wa kila mtu na vyama vyote 12 ambavyo vimejitokeza vitapata haki mpaka siku ya mwisho. Lengo letu ni kwamba huu uchaguzi uende kuwapatia wananchi viongozi ambao wao wenyewe wanawataka kwenye maeneo yao na ambao watashiriki kusimamia maendeleo ya vijiji vyao kwa miaka 5 ijayo kuanzia sasa. Ningetoa wito mimi kama msimamizi ni kwamba ningetoa wito kwamba ni vyema watu wakajiepusha, hasa viongozi, kwa sababu ndio wanapotosha umma. Na hapa hasa nilikuwa nalenga wale wanachama wa hicho chama ambacho kiongozi wao ndio ametoa taarifa kama hiyo, wapate uhakika kwamba watatendewa haki kwenye uchaguzi huu, wala hakuna sababu ya wao kuwa na hofu. Lakini napenda kuwaasa viongozi wenzangu kwamba ofisi zetu sisi zipo. Kama kuna taarifa za mtaani, aidha wamezipata wao au wamezisikia, ofisi zetu zipo, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ipo wazi, wanaweza kufika wakawasilisha kama ni malalamiko au kama wanataka ufafanuzi wa jambo lolote ambalo linahusu uchaguzi. Si tungependa huu uchaguzi uende kwa amani na utaratibu kama ambavyo kanuni zetu sisi zinatuongoza. Kusiwe kuna rabsha za aina yoyote ndani ya huu uchaguzi, na wala viongozi wasitumike kuinua hisia hasi kwa wananchi wakaleta fujo kwenye maeneo yao bila sababu za msingi.